Akizungumza na wahariri wa vyombo vya habari Ikulu jijini Dar es Salaam, Profesa Kitila Mkumbo amesema miongoni mwa faida hizo ni uwekezaji unaoendelea kufanyika wa ujenzi wa viwanda mbalimbali hapa nchini, ikiwemo kiwanda cha kisasa cha kutengeneza vioo, yaani Sapphire Glass Limited, kilichopo wilaya ya Mkuranga mkoani Pwani, ambacho ni matokeo ya ziara ya rais nchini China. Profesa Mkumbo amesisitiza kuwa uwekezaji ni mchakato ambao una hatua kadhaa, hivyo matokeo ya ziara ya Rais Samia yanajidhihirisha kupitia sekta mbalimbali.
Lakini ukiangalia kipindi hicho cha mwaka 2023 tumeshavutia mitaji ya dola za Kimarekani milioni 1396, so 1.4 billion USD. Ukiangalia miradi iliyosajiliwa, hizi ndio takwimu tunaangalia kwenye uwekezaji. Kipindi hicho nilichokisema juu, Oktoba Disemba 2022 ilikuwa miradi 58, lakini kipindi hicho Oktoba Disemba 2023 ni miradi 213. Unapokuwa na data na takwimu kama hizo, then unaweza ukafanya analysis yako ukasema hii uwekezaji, hizi ziara zina faida ama hazina.
Akizungumzia suala la usalama wa chakula na kilimo ambalo ni moja ya sekta zilizosainiwa mikataba katika ziara ya Rais Samia nchini Norway, Waziri wa Kilimo Hussein Bashe amesema
Tunapotafsiri swala la usalama wa chakula, tunaangalia mambo yafuatayo. La kwanza ni upatikanaji. Je, hicho chakula kinapatikana ama hakipatikani? Tunaangalia uwezo wa watu kukinunua. Kinaweza kikapatikana, lakini watu wakawa hawana uwezo wa kukinunua.
kuhusu tatizo la mgao wa umeme linaloendelea nchini, Katibu Mkuu Wizara ya Nishati Mhandisi Felchesmi Mramba amesema jitihada zinazoendelea zitatatua changamoto ya kukatika kwa umeme.
Ni kweli kwamba kupitia bwawa la Mwalimu Nyerere tunatarajia kuaddress tatizo la mwanzo la uhaba wa umeme, na tuko katika hatua za mwisho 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 kabisa, kwa sababu tuna mitambo miwili ambayo inatarajiwa kukamilika katika muda mfupi sana ujao. Mtambo wa mwanzo umeshafanyiwa majaribio yote kabisa, na majaribio yote yamepass vizuri sana. Kilichobaki ni taratibu za kuweza kuingiza umeme wake kwenye gridi ya taifa na wananchi kuanza kuupata.
Awali, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Zuhra Yunus ameeleza mafanikio ya ziara ya Rais Samia nchini Norway, Vatican na Ethiopia.
Rais Samia alipendekeza kwamba kuongezwe wigo wa maeneo mapya ya ushirikiano na Vatican, hususan uimarishaji wa vyuo vya mafunzo ya ufundi stadi. Kama mnavyojua vijana wengi, swala la ajira, kwa hiyo hii ni kuwajengea uwezo na waweze kujiajiri wenyewe.
Amina Juma, ZBC, Dar es Salaam.